Leo.
Zile tamaa tamaa za ajabu zile acha leo.
Mwambie kwa nini unashindwa? Mwambie kwa nini unashindwa kuokoka afu uokoke?
Kwa nini unashindwa kuokoka au kuokoke?
Kwa nini unatusumbua sumbua?
Kwa nini unatusumbua sumbua?
Kwa nini unasumbua sumbua?
Kwa nini unasumbua sumbua?
Mwambie mpaka Mungu anamleta nyundo akutengeneze.
Mpaka Mungu anamleta nyundo akutengeneze.
Mpaka Mungu anamleta nyundo akukemee.
Mpaka Mungu anamleta nyundo akukemee.
Mwambie utakuchezea tu.
Wanakuchezea tu. Watakuchanganya. Nakwambia.
Jaribu la kwanza la kwako ni sura yako.
Ndio. Yani.
Hujanisikia? Jaribu lako la kwanza wewe ni sura yako hiyo.
Yes. Yani.
Ukikutana na mwanaume njiani anakutongoza kwa sababu umevaa uniform za shule, mwambie hata kamshonee mke wako uniform za shule ili wewe unamuona amevaa zile.
Yes.
Yusufu kwenye habari ya zinaa alikuwa hana mchezo, na wewe kwenye habari ya zinaa usiwe una mchezo.
Amen.
Usiwe una mchezo. Yaani usiwe na mchezo kabisa. Yusufu alikubali na kama unataka hilo chukua, lakini hii siwezi kuzini mimi. Muulize jirani yako, mwambie vipi, umeokoka?
Vipi? Umeokoka?
Yesu akishuka sasa tunaondoka.
Yesu akishuka sasa hivi tunaondoka.
Mwambie sema.
Sema.
Yesu angalii kwa sababu natoka kwenye familia ya kitajiri.
Yesu angalii sababu unatoka kwenye familia ya kitajiri.
Mwambie baba anarudia tena.
Anarudia tena.
Yaani Yesu haangalii eti kwa sababu unatoka familia ya kitajiri.
Yesu angalii eti kwa sababu unatoka katika familia ya kitajiri.
Eti kwenu kuna magari,
Eti kwenu
kuna nyumba nzuri.
kuna nyumba nzuri.
Mungu haangalii hivyo.
Mungu angalii hivyo.
Mungu haangalii kusema wewe ni masikini,
Mungu angalii kusema wewe ni maskini.
eti unakula ugali na chumvi,
Eti unakula ugali na chumvi.
lakini wewe ni mtakatifu.
Lakini wewe ni mtakatifu.
Jambo moja linaloweza kumfanya mtu aingie mbinguni ni utakatifu. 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 Pokea roho ya utakatifu. Pokea roho ya utakatifu. Pokea roho ya utakatifu. Hichi ninachokutengenezea leo ndio msingi wa mafanikio yako, ndio msingi wa baraka yako.
Amen. Amen. Amen.
Nikikwambia pokea magari, pokea hela, sio sahihi, kwa sababu wewe ni mwanafunzi.
Yes. Yes. Sio sahihi kabisa. Ndio.
Lakini nataka nikutengeneze kwenye msingi wa utakatifu wa kuchukia dhambi na uovu wake, alafu ili Mungu akubariki.
Ndio. Amen. Yani. Amen.
Leo nitakamata kichwa cha moja moja nikiombea baraka zao akili. Tunapozungumzia blessing, tunapozungumzia blessing, akili za watu ziko fupi, wanahisi blessing car, house, money,
Ndio. Eh. Ah. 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 Ah.
alafu hapo wanapiga the end.
Hajaenda shule au bado?
Watu wanaosema this is the blessing for God, wanahisi kwamba car, house, money, the big office, alafu the end.
Ah. Ah. Nashangaza.
Sio kweli,
Sio kweli.
sio kweli.
Sio kweli.
Kuwa na afya nzuri ni utajiri. Kuwa na watoto wazuri ni utajiri. Kuwa na akili nzuri ni utajiri. Unakula vizuri nao ni utajiri.
Matajiri wana vyote, wana magari, wana majumba, wana nini, lakini wameshindwa kuinunua amani. Wameshindwa kuinunua amani. Amani inatoka kwa Bwana, inatoka kwa Mungu, inatoka mbinguni. Hakuna duka linalouza amani, hakuna duka linalouza amani, hakuna duka linalouza kicheko. Ndio nikakutana na mtu mmoja, nikakutana na tajiri mmoja kwenye mtandao, akasema nataka nimpate comedian mmoja ambaye anaweza kuchekesha kweli kweli, yaani awe na kamili, dereva wangu anapo ni drive, awe anakaa hapo kwa nyuma, awe anajichekesha mbavu sina, alafu nitamlipa zaidi kwa wiki nitakuwa namlipa milioni 1. Sasa wewe mpaka unatafuta watu wa kukuchekesha, wakati sisi kucheka ni automatic. Hallelujah! Hallelujah! Eti mtu akuchekeshe ili moyo wako uwe na amani, wakati sisi yani tukiimba unaweza, una amani shua. Sikiliza nikwambie kitu. Nataka niongee na msomi mmoja sasa hivi.
Yes.
Wewe.